Siku chache baada ya Rais Paul Kagame wa Rwanda kutoa matamshi makali kumhusu Rais Tshisekedi wa Kongo, Tshisekedi naye sasa amjibu kwa kusema Kagame na utawala wake ndio maadui wakubwa. Wachambuzi wanazungumziaje matamshi haya makali baina ya viongozi hawa? Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Felix Tshisekedi amewataka Wakongo kutowachukia Wanyarwanda ambao wamewataja kama ndugu zao na kusisitiza kuwa adui wa Kongo ni Rais Paul Kagame na utawala wake. Wakati huo huo, waumini wa Kikatoliki wameandamana jana Jumapili kote nchini humo kupinga uchochezi wa Rwanda na unafiki wa jumuiya ya kimataifa. Mwandishi wetu Jean Noel Bamweze anaripoti kutoka huko Kinshasa.
Rais Felix Tshisekedi alitoa wito huo jana wakati akiwahutubia vijana wa Kongo kupitia ujumbe ulioundwa na mamia ya vijana kutoka mikoa 26 ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, akiwaomba kutofautisha kati ya raia wa Rwanda na utawala wa Rais Paul Kagame. Tshisekedi alisisitiza kwamba Wanyarwanda wanahitaji msaada wa Wakongo ili kujikomboa kutoka utawala huo kandamizi.
C'est le régime rwandais avec Paul Kagame à sa
Ni utawala wa Rwanda unaoongozwa na Paul Kagame ndio adui wa Kongo. Wanyarwanda ni ndugu zetu na wanahitaji msaada wetu, kwani wamezibwa midomo. Wanahitaji msaada wetu ili kujikomboa, kutukomboa na kuiondoa Afrika mikononi mwa viongozi wa aina hii walio bado nyuma.
rétrograde.
Kauli hizo kali za Rais Tshisekedi zimefuatia shutuma zilizotolewa na Rais Kagame wiki iliyopita, ambapo alimshutumu Tshisekedi kwa kutaka kujinufaisha kisiasa kutokana na mzozo unaoendelea mashariki mwa Kongo kwa kuahirisha uchaguzi, huku nchi yake ikilaumiwa kwa matatizo hayo. Wakati huo huo, Wakristo wa Kikatoliki waliandamana mitaani jana Jumapili nchini kote ili kulaani uvamizi dhidi ya nchi hii unaodaiwa kufanywa na Rwanda kupitia uasi wa M23. Kwa zaidi ya miezi mitano sasa, waasi hao ambao Kinshasa inawataja kama magaidi wanadhibiti mji wa Bunagana na maeneo mengine. Waandamanaji pia walishutumu unafiki wa jumuiya ya kimataifa kama alivyoeleza Padri Bruno Kabambu wa parokia ya Mtakatifu Gabrieli.
Nous dénonçons aussi le comportement
Pia tunakemea tabia za baadhi ya mashirika ya kimataifa kama vile Umoja wa Mataifa, Umoja wa Ulaya, Jumuiya ya Afrika Mashariki na mengineo ambayo hayana haki. Maumivu ya vita dhidi ya ndugu zetu wa mashariki yanatulazimu kuwatumia ujumbe wa huruma na mshikamano.
et de solidarité.
Mvutano baina ya Kinshasa na Kigali bado ni wa hali ya juu licha ya juhudi za upatanishi kuongezeka ili kujaribu kuleta amani katika eneo la mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ambapo Umoja wa Mataifa umeinyoshea kidole Rwanda kuwaunga mkono wa waasi wa M23. Jean Noel Bamweze, DW, Kinshasa.